Lakini nyinyi mkaonyesha hao sisi sindikiza. Papa wa Roma akashika hapo, akasema kwa mara ya kwanza tangu Wamalwa akarudisha jina yetu. Si tumpigie makofi? Na sisi tumetembea miaka 2 na Papa wa Roma, tukasema shindu shikhuranga khuchimirane, khuyanzane, khuleshe bitina, khuchende alala, khufungulire bandu miliango. Papa wa Roma si anafunguanga? Akipata nafasi, si unaonanga ni jina ya Mluhya? Aendelee hivyo, asiendelee hivyo? Lakini wale wanakuja hapa kutuongelesha Kizungu na ofisi yako hujawahi weka Mluhya, ushindwe. Ushindwe. Iko wengine wanakuja na kuongelesha Kizungu mingi na hajaleta chochote. Amekuacha na njaa yako, amewacha Western na njaa yake, na anasema ndi Mluhya. Uli Mluhya baba? Wewe ni Mluhya, unatumianga sauti ya Waluhya. Lakini wewe si Mluhya ya kuokoa Mluhya. Na sisi tumesema kwa wakati huu tunataka Mluhya wa kuokoa Mluhya. Hiyo ndio sisi tunataka. Kina mama hai, sisi ndio wenye kura. Sisi ndio tukiamua ni Weta, hata mtu afanye nini, inaingia. Si tukuwe na msimamo ile tunakuanga nayo. Tusimame hii Western. Hii kiti iko hapa Sugoi, ni lazima ilale mwisho huku bwana. Na hakuna president mwingine atatupatia, msidanganywe. Ukisikia Mluhya anakuambia story ingine, unajua ndugu yangu Malala, mimi namheshimu sana. Lakini yeye ndiye alitupeleka Mumias. Mnakumbukanga Mumias 2022? Si yeye ndiye alipeleka Musalia? Akamwambia William ni mzuri. Baada ya miaka 2 nini imefanyika? Wewe wacha kutufanya hiyo mchezo. Ulitupeleka mahali, tutalinda hiyo mahali mpaka tutoke na matunda yetu kwa hii mahali. Na sisi tunasema Mluhya lazima akalie meza 2032 kuanza Kenya mpya. Na msiangalie tu hapa 2027. 2032 ndio maneno inaanza Kenya. Kwamba tutaanza Kenya mpya. Hawa watu wa zamani wote watakuwa wanaondoka. Nani atawacha watoto wetu kwa meza? Meza ya Kenya ya pili ndio sisi tunaangalia na macho. Na tunaambia Mungu tupatie macho. Tuangalie vizuri. Tusidanganywe na vitu mingi. Tuangalie goal moja. Goal 2032, Mluhya akalie meza ya Kenya. Mluhya akuwe president Kenya. Hiyo ndio tunaomba. Na mimi nataka kuambia wenzangu Kenya mzima, sisi Waluhya hatunanga ukabila. Lakini mmetufundisha bwana, mkatuambia lazima tukuwe na shares. Sasa tunaleta shares. Sasa usikuje kuharibu shares zetu. Wewe tafuta shares huko, wengine watafute huko, Waluhya tutafute yetu, tukutanie kwa meza. Si ndivyo walisema? Sibabona bario, bari kenya obe nende shares, 70%, 30%, khubabolere mulitufungua macho. Tulikuwa tunawapigianga roho safi. Kumbe mnatudharau hivyo, mkasema hawa wanagawananga. Wako Waluhya wa Bukusu, wako wa Maragoli, wako sijui wa Kakamega. Hiyo kitu tunasema kama wamama ishindwe Western. Mluhya ni Mluhya. Unaanza kuwa Mluhya ndio uongee hivi vitu vingine bwana. Na ukienda mahali simama fresh na uongee Kiluhya. Ukiona Waluhya ni wengi, wababola zamani Waluhya muli ho. Mulembe boss. Hivyo, na usiogope. Sababu hata hawa hawaogopi. Tena hawana aibu. Hata wakiandikishana watu 100 hawajali. Hawaangaliani nyuma hivi waseme, "Haya, hakuna Kenya hapa." Si mnaona wanatembea wakisema tu kwao, kwao, kwao. Ingekuwa Mluhya wangeanza kusema, "Unaona Waluhya ni wa kabila." Lakini mimi Mama Dago siku hizi nimejifunza. Kwa sababu ninajua mkiwa na umoja, umoja, mtatoboa hii Kenya. Watakuja kuwabembeleza hapa. Ile kura mko nayo hata msapeana. Wacha ni Niwaambie leo Waluhya, ile kura muko naye Western, Wasapere hawana. So wasituringie sana ati hao ndio wanajua kuleta president. Hata sisi tunajua kuleta president, na lazima tutaonyesha 2027 kwamba tunajua kuleta president, na kura yetu itahesabika na heshima itadumu, na mtawacha kutuonyesha vidole, mtawacha kudharau Papa wa Roma na Papa wa Roma Oparanya, Musalia, Natembeya, sijui Eugene. Bwana, wacheni hii story mingi, shikaneni. Kama mnapenda hii Western, wawache kututembeza huku, si ndio? Wakuja na sauti mo, sauti mo. Hiyo ndio mimi nimekuja kuwaomba leo, nikiwabarikisha. Tunakutana huko kwa kiwanja saa 10.